Rais wa zamani wa Zambia Edgar Lungu ameonywa dhidi ya vitendo vyake vya kufanya jogging ambavyo polisi wanavielezea kama vile ni wanaharakati wa kisiasa. Kupitia taarifa ya polisi, jogging hiyo ya Lungu ikiwa pamoja na makada wa chama cha Patriotic Front PF kimeonyesha kwamba ni njia ya harakati za kisiasa ambazo rais huyo anazifanya kupitia kufanya jogging. Sasa taarifa ya polisi imesema polisi Zambia imebaini kuwepo kwa mkusanyiko kinyume na sheria na wanaharakati wa kisiasa uliofanywa na makada Jumamosi ya Septemba 23 pindi rais wa zamani Bwana Edgar Chagwa Lungu alipokuwa akifanya mazoezi ya jogging asubuhi. Tungependa kuwaonya makada wa Patriotic Front kuwa mikusanyiko ya umma na maandamano ikiwemo matukio ya kisiasa ni lazima yatolewe taarifa kwa polisi kama sheria isemavyo. Kushindwa kufanya hivyo ni kwenda kinyume cha sheria. Hii ni kuhakikisha usalama wa umma, usimamizi wa trafiki na kuzuia kero kwa maisha ya kawaida ya raia. Kilichofanyika jana pindi makada wa Patriotic walipoingilia trafiki inamaanisha ni mkusanyiko kinyume na sheria na kuanzia sasa haitovumiliwa. Maandamano kama hayo ya mkuu wa zamani wa nchi yanapaswa kufanyika akiwa na ulinzi wake na kusiwepo wanaharakati wa kisiasa. Hii ni taarifa ya msemaji wa polisi wa Zambia, Rae Hamoonga. Tukio hili limekuja ikiwa baada ya Lungu kwenda mahakamani baada ya kudaiwa kwamba amezuiliwa kusafiri kwenda nchini Korea Kusini, lakini baadaye aliondoa kesi hiyo. Na ifahamike kwamba baada ya kukaa madarakani kwa miaka 6, Lungu alipoteza uchaguzi wa urais kwa rais wa sasa Hakainde Hichilema, na inaaminika kwamba Lungu anapanga kurejea tena kugombea urais mwaka 2026. So unaelewa kwa nini sasa jogging hii ambayo polisi wanaitafsiri kama ni mkusanyiko wa kisiasa wa kijanja imepigwa marufuku. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.